Acha nikuambie, inauma sana kwa sababu pia mimi sipendi kuongelea vitu zinafanya maisha yangu inakuwa kwa hatari, lakini inabidi kwa sababu haina tofauti na vile wanafanya, maisha inakuwa ngumu. Mimi kama boy child nashindwa kulipa rent, nashindwa kufanya vitu mbili tatu, biashara hakuna kazi, na mahali tunaelekea inaendelea kukua ngumu zaidi. Hawasikizi ground. So tutafanya aje? Sauti nani ataongea? Kama unapata mama mboga ukweli anasema ni kubaya, ni ngumu, lakini haezi ongea, anasema tutafanya nini sasa? Sisi vijana wenye tuko na miaka mingi ya kuishi, unataka tuishi tukiwa tunateseka kama mama zetu ama kama baba zetu? Tuishi tukiwa tunawalamba hawa watu kwa sababu eti wao ndo wako na pesa. Watu wako na skill, watu wako na talent. If at all, all the money they have done, they have eaten, ingekuwa invested where it was supposed to, rather than kukula pesa yote. Kama pesa imetoka ya stadium, kula kidogo, tengenezea vijana stadium. Kama ni pesa imetoka ya kutengeneza shule, kula kidogo, tengeneza shule. Kungekuwa at least na a number of us wangekuwa mahali one or two places. Sasa mnataka kutuambia tuende tukatafute kazi ng'ambo. Huko ng'ambo habari zinakuja daily, tukiangalia kwa mtandao, mademu wanalia kutoka Saudi Arabia. Hawa vijana, you can always tell by example. Kijana akikuja anateseka, anatoka Dubai, anakuja tu kutuonyesha mapicha. Is that how it is supposed to be? Hello, make it work bana, make it at least try making it work. Tuko wengi hapa nje, tunaumia wengi, hakuna kazi.